Harmonize baada ya kusema kwamba yeye na maex zake ni washikaji wanazungumza, na siku pengine akitaka kumrudia yoyote basi ni swala la maamuzi tu. Vitu vingi vimetokea sana huko mtandaoni. Sasa hakuishia hapo, alishare pia screenshot ambayo inaonyesha kwamba yeye na SARAH huwa wanazungumza mpaka kupigiana kwa video calls. Watu wengi wakajiuliza inawezekanaje kutokana na vile ambavyo waliachana, mambo mengi yalitokea. Unakumbuka pia ilidaiwa SARAH ameenda kumfungulia kesi ya Harmonize kuhusiana na mgawanyo wa mali. So ingekuwa ni ngumu labda kwa watu wengine wengi sana kuamini kuwa Harmonize na SARAH wanaweza wakaja kuwa washikaji kama ambavyo ilikuwa zamani. Sasa ukienda kwenye page ya Instagram ya SARAH, wabongo wamejaa sana baada tu ya Harmonize kuzungumza hiyo issue siku chache zilizopita, I mean masaa tu unaweza kusema aliyopita. Wamekwenda kwenye page yake ya Instagram wengi wakimuomba bwana rudiana na Harmonize, mnapendezana na vitu kama hivyo. So kwenye post yake ya mwisho ambayo SARAH ameiweka ina masaa kama 19 tu hivi, comments nyingi za wabongo hapa wanazungumza kile ambacho Harmonize alikiandika. Huyu hapa ameandika, SARAH rudiana na Harmonize bwana, urudishe mwili. Mwingine kaandika, SARAH wangu mimi ni bora urudi kwa Makonde, mwili ulikuwa umenona sana, ila sasa hivi kama una stress naye kakumisi basi rudisheni huba. Mwingine ameandika, yani tangu utoke kwa Makonde huwa siaminiki kama wewe ni mzungu akili, yani najua wewe ni Msukuma haki wakayenze. Mwingine ameandika, shemeji rudi kwa Harmonize, hii couple ilikuwa inakupendeza sana jamani. Mwingine ameandika, unaachaje kumrudia Makonde wewe, ushaitwa huku alafu inaonekana bado anakupenda, hebu fanya namna SARAH, na anasikia huko hapo Zanzibar tu, vuka maji uje bara. Shabiki mwingine kaandika kwamba kweli Hamo alirogwa, hivi uliambiwa Bongo hata ndege inarogwa, inasahau kiwanja, inaona ziwa ndo kiwanja, mrudie tu Harmonize. Mwingine ameandika, come back SARAH, we missed you a lot. Mwingine ameandika, yule Makonde baada ya kuachwa na Kajala kawa na mawazo sana sasa hivi, katafuta pa kutokea, eti SARAH ni rafiki yangu kwa sababu anajua huko Zenji, mbona haongei kuhusu show yake huko, yeye kapanda jukwani watu wakaanza kutoka. Mwingine kaandika, Konde Boy kakutaja huku, tutakoma komando, vinguo vya ndani utawasha sana moto. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments kwenye post ya mwisho ama mpya ambayo SARAH ameiweka, asilimia kubwa akizungumza kile ambacho Harmonize amekisema kwamba yeye na SARAH ni washikaji na wanapigiana mpaka simu. So wengi wanatamani pengine kuona kapo hii inarudi. Nafahamu hii haikuwa tu kapo, ilikuwa ni ndoa kabisa, walifunga ndoa na baada ya hapo ilidaiwa kwamba wamepeana talaka, kila mtu ameshika 50 zake. Sijui kidini kama inawezekana kuoana tena, lakini kurudiana pia sifahamu kama inaweza kuja kutokea kitu kama hicho. Lakini kwa maelezo ya Harmonize, kile ambacho amekisema ni kuwa maex zake ni washikaji, so akitaka kumrudia yoyote ni swala la maamuzi tu. Unafikiri siku moja inaweza katokea pengine SARAH na Harmonize wakarudi kuwa pamoja, ama kwako inakaaje? Kwa sababu ya comments kama hizi wengi sasa hivi wanampa pressure SARAH amrudie Harmonize, wanamiss kumuona akiwa naye pamoja kama ambavyo ilikuwa zamani. Niambie unaonaje hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.